Mtoro TV.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji ambaye unatufuatilia kupitia vipindi mbalimbali hapa Mtoro TV, lakini pia bila kuwasahau washirika wenza Darsa TV ambao tuko nao kwa pamoja. Safari imewadia, safari imeiva, tupo eneo husika, tupo mwisho wa reli Kigoma katika wilaya ya Kasulu, ambapo tumekuja hapa katika mwendelezo wa vipindi kadha wa kadha tiba na afya kupitia hapa Mtoro TV sanjari na washirika wenzetu Darsa TV. Nije kusema kipindi ni tiba na afya, na sasa tuko mwisho wa reli Kigoma, ambapo tumekuja tumelikita huku, lengo kukuendelezea, lakini pia pale ambapo tuliacha mara tu baada ya kwa jiji la Dodoma, sasa tuko huku mwisho wa reli magharibi kabisa huku mwa nchi yetu ya Tanzania. Lengo kama vile ambavyo ametanabaisha daktari wangu hapa katika kipindi cha tiba na afya, lakini pia tukihisaniwa na mdhamini mkuu wa kipindi hiki mara tu baada ya kuingia katika manispaa hii ya Kigoma, namzungumzia Kabongo Power ambaye ndio mdhamini mkuu wa kipindi hiki. Lengo madhumuni, kuumwa ni faradhi, lakini afya ni uhai, afya ni mtaji. Dokta, tumelikita magharibi kabisa huku mwa Tanzania, mwisho wa reli,
Tayib. Mwisho wa reli ambao kwa sisi tunaita mwanzo wa reli.
katika safari yetu ile ya kuelekea kwenye mti mkuu.
Sahihi kabisa.
Sio mti mkuyu,
Huyo sio mti mkuyu wala sio mti mkubwa, Ni mti mkuu.
ni mti mkuu. Leo dokta, tumelikita hapa kwa faida tu ya watazamaji wetu ambao wanatufuatilia katika vipindi vya tiba na afya.
Naam.
Tunazungumzia mti huu ambao uko chini yetu hapa.
Sahihi. Bismillahirrahmanirrahim. Huu mti ni majani ambayo huwa yanatambaa. Ukiangalia hivi unaweza kuyadharau kuona ya kawaida, lakini kiuhalisia haya majani au huu mmea au huu mche ni mzuri sana, hasa katika haya mambo yetu ya kijamii, mambo ya Kiswahili, mambo ya sihiri, mambo ya hasadi, mambo ya uchawi.
Tayib.
Huu mti ni best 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 mno. Kwa mtabibu wa mkoa wa Kigoma, kama anafanya utabibu hatumii huu mti, basi utabibu wake bado inabidi kwanza arudi darasani akasome.
Ni lazima atumie mti huu.
Lazima mtabibu wa aina yote lazima atumie huu mti.
Mtazamaji wa Mtoro TV sanjari na washirika wenzetu Darsa TV ambao kwa pamoja tuko hapa katika kuletea mwendelezo wa vipindi hivi vya tiba na afya kupitia hapa Mtoro TV. Mti huu ambao nimeushika mimi, ameushika dokta, ndio mti ambao leo tunauzungumzia katika kipindi chetu hiki cha tiba na afya. Bila kuwasahau washirika wenzetu Darsa TV, Mtoro TV, tuko hapa kukuletea mwendelezo wa vipindi kadha wa kadha. Dokta, tupo hapa katika daraja hili ambalo watu wa Kigoma ni wasifu kidogo wabunifu.
Sahihi sana.
Tumeweza kupita hapa na vyombo vya usafiri vile ambavyo vinatusubiri pale.
Sahihi.
Lakini chini kuna maji.
Sawa sawa.
Huu mti unaota karibu na eneo hili lenye maji ama unaota tu sehemu ambayo labda Mungu mwenyewe anataka mti wote?
Huu mti mara nyingi unaota pembezoni mwa mito, lakini hata mbali na mito, yani sehemu ambayo tuseme ina asili kama ya unyevunyevu, inaota.
Ndio.
Kwa jina maarufu inaitwa kitota.
Naam. Jina maarufu unaitwa kitota.
Kwa sisi watu wa Kigoma tunaita kitota, ambapo kwa tafsiri yake kwa Kiswahili ni kwamba kinachoua uchawi.
Naam.
Umeona? Na ndio katika dawa yetu ile ngaka, huu mti umo tumeuweka kwa sababu ya kuua uchawi wa aina yoyote.
Yoyote.
Na ndio maana wachawi sasa hivi wamebaki wanapata tabu. Na leo pia nitaelezea dawa nyingine kwa ajili ya kuwashikisha adabu.
Adabu.
Yaani bi maana mchawi akija katika mji wako, wewe hata kama umelala, yeye anachezea bakola. Asubuhi yake amka, ima anaenda kulazwa hospitalini au kwanza wanamtafutia mtabibu wa kumtibu. Lakini kwanza tunaanza na huu mti au huu mche au huu mmea.
Kila mti una dawa zake, lakini kila mti unatibu vile ambavyo wenyewe unaweza kutibu. Kitota huu unajibu vipi? Unatibu vipi?
Huu kitota ukichukua tu ya majani, ukayaponda ukatia na chumvi, sawa, mtu akakoga, Inaenda kufuta uchawi.
Naam.
Na hata kama mtu alikuwa na chale, wengine wanachanja chale kwa ajili ya kinga, wengine wanachanja chale, kwa mfano wanga, mtakuta amekuchanja chale kwa ajili awe na kuangalia sehemu yote unapoenda kufanya matibabu, au sehemu yote unapokuwa ukipata tiba haiendi vizuri, au umechanja chale lengo na makusudio uingizwe katika chama cha uchawi, au umechanja chale lengo na makusudio uwe msukule, yani wa kuchukua katika ile hali ya kuwa msukule, au amekuchanja chale zile chale tochi, chochote unachokifanya unaona, au amekuchanja chale iwe punda, bi maana wewe unawabebea mizigo, umeona? Kwa ukitumia huu mche unafuta kila kitu, na ndio maana katika dawa yetu Ngaka tumeutia huu.
Kama vile ambavyo tukiwa tunaelekea mwishoni kwamba huu una uponda pamoja na chumvi, sehemu sahihi ya kupondea kwenye kinu, kwenye ama kifaa gani unatakiwa utumie?
Ndio sahihi. Sehemu chochote, ukitumia blender inakubali, kutumia kinu inakubali, pia hata ukitumia jiwe, wale wanaotumia mawe, akitumia mawe inakubali. Baadaye anachanganya na maji, anakoga, pia anaweza kunywa muda wote, iwe asubuhi, mchana, jioni, usiku.
Na muda sahihi wa kuponda na muda sahihi wa kuoga.
Hii inafanya kazi muda wowote, haijalishi ni asubuhi,
Kwa kumalizia, sehemu gani husika ambayo unatakiwa ukogee?
pahala popote, iwe chooni, bafuni, pahala pa uani, pahala pa faragha, pahala popote unaoga, haina shaka.
Kabongo Power ndio mdhamini mkuu wa kipindi hiki cha Tiba na Afya, na leo tukiwa tumeanza ziara yetu ya masiku kadhaa, tutakuwa huku nyanda za magharibi, nikimaanisha hivyo katika manispaa hii ya Kigoma. Tuko huku, lakini pia usisahau kusema kwamba tuko katika wilaya ya Kasulu ambapo tumelikita hapa ziara ya kuelekea katika mti mkuu. Nikushukuru kuweza kuungana nasi katika kipindi hiki cha Tiba na Afya. Wenzangu crew nzima ambao tuko nao, washirika wenza Darsa TV, Mtoro TV, tuko hapa tumelikita kwa pamoja kuhakikisha tunakuletea yale yote ambayo ulikuwa unayakosa kwa muda mrefu. Wenzangu nyuma ya kamera ni Zuberi bin Abdallah, lakini bila kumsahau Jafari Chings ambaye tuko kwa pamoja. Msimamizi wa haya ni Abeid Abeid Ramadhani Mbonda, meneja vipindi Aisha binti Kibwana. Niwashukuru pia wanakijiji wa huku shambani ambapo tumefika Kasulu pembezoni pembezoni kidogo hivi kama unaelekea mpakani. Lakini pia wewe ambaye unaendelea kutufuatilia matangazo haya kupitia online zetu hizi ambazo nimezitaja hapo. Kutokea hapa Kasulu katika daraja hili ambalo liko hapa, mimi ni Sheikh Mungia, Mtoro TV, nikwambie tu wabillahi tawfik.
Hii ni Mtoro TV.